Huku hayo yakijiri, katikati mwa jiji la Nairobi, mtu mmoja ameripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi katika maandamano ya Jumanne mjini Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Maandamano hayo yalivuruga na kutatiza shughuli za biashara katika kaunti hiyo, huku maduka mengi yakiwa yamesalia kufungwa kwa hofu ya kuvamiwa. Kama anavyoarifu mwanahabari Innocent Ogaro, baadhi ya wafanyabiashara wanakadiria hasara baada ya visa vya uporaji na uharibifu kwenye maandamano hayo.
Hii ndiyo taswira halisi iliyoshuhudiwa eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Moshi na sauti ya mlipuko ya vitoza machozi pamoja na risasi za mipira zilizosheheni angani. Mguni ponye ikawa ada hapa, maafisa wa polisi wakijaribu kudhibiti umma kwa vitoza machozi, huku waandamanaji wakirudisha mikebe ya vitoza machozi na hata kuziba barabara kwa mawe.
Kuvuta au ma CS wote, it is not the solution. The solution is that he is the core. Yeye ndo mizizi, anajua kiini. Kwa nini anatutesa sisi kama Wakenya? Why is he taxing us Kenyans?
Aidha, waandamanaji waliteka nyara gari la polisi na kuzunguka nalo kwa msafara jijini humo. Maandamano ya Jumanne yalinoga katika mji huo, ila yaliingia doa baada ya uporaji kusheheni katika eneo hilo. Si maduka, masoko na hata mikahawa yote hayakusazwa. Uharibifu wa bidhaa mbalimbali ulishuhudiwa kama vile mitungi ya gesi, viti, meko na hata baadhi ya waandamanaji walionekana kutoweka na vyakula ainati.
Wanakupiga mawe if they get an opportunity, na kama askari hawako hapo, kama askari sasa sijui walienda wapi, walienda huko chini. So hii Pizza Inn everything, mpaka ofisi wameingia, wameiba loops, wameiba mpaka gas, everything. And it is so unfortunate because we are looking at a loss of over 3 million now.
Katika juhudi za kulinda biashara zao, wafanyabiashara wengine walilazimika kujihami kwa rungu.
Lakini ile maneno tumeona hapa tayari imetustua roho. Mimi nilikuwa mmoja wa maandamano, nikaandamana mzuri. Baadaye ikakuja ukora. Mimi si mkora, mimi ni muuzaji wa matunda. Tukafanya nini? Tukachukua rungu. Sasa ile kitu yenye imetokea hapa ni hii ukora.
Vilevile mtu mmoja alidaiwa kuuliwa katika maandamano hayo, huku idadi kamili ya majeruhi bado haijulikani kufikia sasa. Tandabelua ambazo zimeshuhudiwa hapa eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, ni za kuwalemaza wafanyabiashara eneo hili, wala si kupigania taifa la Kenya kama ilivyokuwa hapo awali. Innocent Ogaro, KTN News, Kajiado.
Kwingineko, watu wawili wameripotiwa kufariki kwenye maandamano ya leo mjini Kibwezi.